Naam, haleluya, mtu wa Mungu, jina la Kristo libarikiwe. Nakusalimu kwa jina lililo hai, jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Watu wa Mungu.
Nitauimba popote
Naam.
alimadamu nitakuwa hai.
Ziko elimu nyingi, yako mafundisho mengi ambayo nimekwisha kujifunza. Miongoni mwao ni kwamba unyakuo utakuja, tutanyakuliwa ili kuikwepa dhiki kuu,
Anayeponya bila kuzalisha tulizo la kweli la moyo,
kwamba tutanyakuliwa
yu peke Mwokozi,
ili tusifike dhiki kuu. Ndugu mpendwa, mtu wa Mungu, napenda kusalimu wakati huu na kukusihi, tega masikio yako, isikilize klipu hii hata pale itakapoisha kwa dakika hizi 12 au 13 yamkini, dakika chache tu, nikusomee baadhi ya maandiko matakatifu yatakayotuonyesha kwamba unyakuo hauji mpaka dhiki kuu. Unyakuo hauji mpaka dhiki kuu. Andika kama utaandika kwamba unyakuo hauji bila dhiki kuu kwanza. Title inasema unyakuo hauji bila dhiki kuu kwanza. Sante Yesu, sante Jehova. Naam. Tuanze na kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 29. Haya ni baadhi ya maandiko yatakayotuonyesha au kutupa dira, kutuonyesha kwamba tunastahili kuingia dhiki kuu, tunastahili kuteswa kwanza kwa ajili ya jina hili la Kristo. Pendwa, usitegemee kunyakuliwa ndipo uache watu wakiteseka kwenye dhiki kuu. Labda ufe leo, labda ufe leo, lakini dhiki kuu inakuja, dhiki kuu inakuja, unyakuo baadaye. Andika Mathayo 24 kama una Biblia au soma pamoja na mimi. Wewe soma Biblia yako hiyo ulio nayo, soma hiyo. Mimi nasoma hii. Mstari wa 29 imeandikwa, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Mstari wa 30, ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Mstari wa 31, sikiliza hii. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu wa mbingu. Hao malaika waliotumwa na Kristo na parapanda watakusanya wateule mara baada ya dhiki ya siku zile. Dhiki ya siku ile ndio hizi dhiki kuu. Hawa wateule wametoka wapi hawa? Wametoka wapi hawa? Wametoka wapi? Wapi wametoka hawa? Utasema waliokufa. Hausomi maandiko kwamba waliofufuliwa, waliokufa watafufuliwa, wataungana na sisi tulio hai, kisha tutaenda mawinguni. Soma maandiko. Soma maandiko. Soma maandiko. Hilo sitakuonyesha, lakini unalijua. Nakusomea Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Soma Ufunuo wa Yohana 6. Ufunuo wa Yohana 6. Kuanzia mstari wa 9 mpaka 11. Anasema, nalipofungua muhuri ya tano nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Roho zao waliochinjwa Ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Mstari wa 10, wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye haki, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hawa wakao juu ya nchi? Mstari wa 11 inaandika, nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Hawa kina Paulo hao, hawa kina Petro, hawa kina Andrea, hawa kina Yohana, walioteseka, waliochunwa ngozi, waliopigwa mawe hawa kina Stefano. Hawa ndio wanalilia Mungu, hata lini kutokulipiza kuitendea haki damu yetu iliyomwagika? Hata lini? Mungu anawaambia wasubiri bado kitambo kidogo, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Wewe unasubiri unyakuo. Umeteseka kwa lolote hapo? Umeuawa wewe? Umeshiriki dhiki yoyote? Watakaouawa vile vile kama wao. Dhiki kuu inakuja. Ndugu, usisubiri unyakuo sasa, subiri dhiki kuu. Jiandae kuteswa, jiandae kuteseka, jivike makombati, zidi kujifua kuwa chuma, kuwa nondo, uwe moto kwa ajili ya kujiandaa na hii dhiki iliyokuu. Ni mateso, ni kuteswa. Imani sio rahisi rahisi hivyo. Inaandikwa ufalme unatekwa na wenye nguvu, kinyonge kitaingia pale. Maandiko anasemaje? Kwamba tumepewa sio kumwamini tu, ila hata kuteswa kwa ajili yake. Soma Wafilipi 1. Nikusomee hili andiko, lakini hujawahi kuliona. Wafilipi 1 mstari wa 29. Soma hilo. Nakusomea, soma kwa Biblia yako. Wafilipi 1 mstari wa 29. Paulo anawaambiaje hapa? Anawaambiaje Wafilipi Paulo? Paulo anawaambia, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Sio kumwamini tu, na kuteswa kwa ajili yake, pigwa nondo kwa ajili yake, pigwa vyuma, katwa vichwa, tupwa kwenye moto kwa ajili yake. Ni mateso, tachoma moto, imeandikwa kwenye Danieli hiyo. Mateso, ni mateso. Soma Danieli 11, utaona huko. Nataka hekima nayo kuelewa yale. Taji elimu kuelewa, elimu ya kimungu. Ni mateso yanakuja. Kuna unyakuo bila dhiki kuu. Hakuna unyakuo bila dhiki kuu. Yesu pekee, Yesu pekee ndio mtetezi wetu. Tujapokuwa katika kuteswa kwa namna gani, taliita jina lake ili aweze kutuokoa wakati wa shida na mateso. Ngoja nikusomee. Soma Ufunuo 15 na kuonyesha tu, na kuonyesha baadhi ya maandiko yataka kujulisha kwamba hakuna unyakuo bila dhiki kuu. Wewe mwenye kubisha uje na maandiko na wewe kama mimi ninavyokuonyesha haya, utuonyeshe, tufafanulie kwa elimu kubwa ya kwamba tutanyakuliwa kabla ya dhiki kuu, kabla tujamkuta mpinga Kristo. Mpinga Kristo atampinga nani kama wewe umeondoka kanisa? Atampinga nani? Haufahamu kama ni mwili wa Kristo? Huyu mpinga Kristo ampinge nani kama wewe ndio mwili wa Kristo? Ampinge nani wakati wewe umeondoka? Soma maandiko. Soma Ufunuo 15. 15 mstari wa 2. Naandikwaje hapo? Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama Soma Biblia yako. Na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama huyo mnyama mpinga Kristo na sanamu yake, na kwa hesabu ya jina lake, hesabu ya mpinga Kristo hiyo, hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo wenye vinubi vya Mungu. Hawa wameshinda, wametoka kwa yule mnyama. Kama kanisa limenyakuliwa, halijamuona mpinga Kristo, hawa wametoka wapi hawa? Wametoka wapi hawa? Hawa wametoka wapi? Ndugu, hakuna unyakuo bila dhiki kuu. Kuonyesha andiko la mwisho, Ufunuo 7, Ufunuo 7 tuanzie mstari wa 9 mpaka tuanzie mstari wa 11. Wewe utasoma kuanzia mstari wa 9. Kusomea kuanzia mstari wa 1. Ngoja nikusomee kwa sababu nimepanga kukusomea maandiko kukuonyesha. Basi tuanze na hii content hapa kutoka hapa juu. Mstari wa 9 imeandikwa, baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu. Mkutano mkubwa hakuna ambaye anaweza kuhesabu. Watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Mwana Kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na Mwana Kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu akisema, Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Mstari wa 13. Mstari wa 13, akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hao waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia ndio. Akaniambia hao ndio. Sorry, Tanzania narudia mstari wa 13. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hao waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Wametoka wapi? Wapi wametoka watu hawa? Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Yohana anamjibu, Bwana, mimi sijui, wewe unajua. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu. Wanatoka katika dhiki iliyokuu. Hawa hawakuikuta dhiki kuu. Hawa wametoka wapi hawa? Hawa wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki iliyokuu, nao wameyafua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya Mwana Kondoo. Wanatoka katika ile dhiki iliyokuu. Ndugu, maandiko gani wewe uliyosoma yanaonyesha kwamba unyakuo utakuja dhiki kuu baadaye? Taka unionyeshe. Taka unionyeshe. Jibu kwa maandiko, kwa hoja zilizo kuntu zitakazoniridhisha, zitakazoturidhisha, hoja zilizo kuntu. Kumbuka mstari wa 14, Ufunuo 7 mstari wa 14. Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya Mwana Kondoo. Wametoka katika dhiki ile iliyokuu. Haleluya, jina la Kristo libarikiwe. Asante Mungu, asante kwa neema yako. Na mimi mmoja huyu aliitazama hii clip, basi amefunguliwa. Mpe kujiandaa kwa ajili ya dhiki kuu, kwa ajili ya kuteswa kwa ajili ya jina lako. Niandae na mimi pia, nifanye kuwa chuma, nifanye kuwa nondo, nifanye kuwa moto. Haleluya, watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe.